Tunaposema kwa habari ya shukrani, tunazungumza kwa habari ya tabia ya Baba. Haleluya. Shukrani ni tabia ya Baba yetu. Mungu asaidie sana. Na hiyo kwa sababu wewe na mimi ni watoto wa huyu Baba, ni watoto wa Mungu, tunapaswa kuwa na tabia ya kushukuru kila wakati. Hebu tuangalie Zaburi ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema nitasimulia, nitaelezea matendo yote ya ajabu. Haleluya. Unajua unaposema namshukuru Bwana ameniponya, hayo ni matendo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Sio tendo dogo hilo, ni kubwa. Manake ugonjwa huo huo uliougua wewe umeua wengine, bora umepona. Mungu asaidie sana. Anasema nitasimulia matendo yake ya ajabu. Haleluya. Matendo ya ajabu ni pamoja na amani ulionayo, ni pamoja na afya njema ulionayo, furaha ulionayo. Mungu asaidie sana. Hata unapoangalia familia yako jamani, si matendo makuu ya Mungu? Mbona wengine hawana? Alafu lakini Mungu ni wa ajabu bana. Anasema hata yule asiye naye anapaswa, anasema furahi wewe uliye tasa. Mungu asaidie sana, maana uzao wako ni mwingi. Unaona jinsi Mungu alivyo wa ajabu Bwana. Haleluya. Sasa kwamba tunapaswa kumshangilia Mungu kwa kila hali, kwa uumbaji, kwa furaha, kwa amani, kwa wokovu ulionao. Mbona kuna walevi wengi hawajaweza kubadilika? Kwa nini wewe? Muulize mwenzako, kwa nini mimi hapa? Mbona wako wengi hawajaweza kuwa kama wewe ulivyo? Hili ni pendo la ajabu. Mshukuru Mungu hata kwa familia aliyokupa. Wako wanaolia, wanatamani wana familia kama ya kwako, hawana. Una jambo la kumwambia Baba asante kwa kweli. Tuna jambo la kumwambia Mungu na kushukuru. Kwa hiyo hebu waza jinsi ulivyolindwa. Katikati ya watu wengi Bwana amekulinda wewe hapo. Umelindwa, hujapatikana na dhara lolote. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Vijana mlioko hapa, wako vijana wengi wamekamatwa huko, wamepotezewa huko, lakini neema ya Mungu imekusaidia tena kuinuka. Hata kama uliingia kwenye tope, lakini Bwana amekuinua tena. Una haki ya kumshukuru Bwana. Moyo wa shukrani ni moyo ambao unampendeza Mungu. Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani, kuambia ukweli. Shukrani inatoka ndani ya kilindi cha moyo ulio mwema. Haleluya. Lakini moyo mbaya hauwezi kumshukuru Bwana. Biblia inasema ya kwamba mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Haleluya. Haya yaliyo mema yanayompendeza Mungu ni pamoja na shukrani. Haleluya. Ni pamoja na wimbo kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Haya yaliyo mema yanayotoka ndani ya moyo ulio mwema ni pamoja na sadaka zako na dhabihu zako. Mungu asaidie sana. Unapomshukuru Mungu atakuzidisha. Hata yale mambo ambayo unaona hayajatokea bado yatatokea, yatafanyika. Manake Mungu anapendezwa na moyo uliojaa shukrani. Kwa hiyo unapoonyesha shukrani yako mbele za Mungu, ndivyo Mungu atakavyokutazama wewe na kukuzidisha. Unapomshukuru Mungu anakufurahia, na wewe mwenyewe unakuwa na furaha. Hakuna mtu mwenye tabia ya kushukuru utakayemkuta amejaa malalamiko. Moyo mbaya umejaa manunguniko kila wakati, lakini moyo mwema umejaa furaha. Na moyo wa Mungu unapotufurahia pia wakati tunaposhukuru, huwa anafanya mambo kwa ajili yetu. Mungu asaidie sana. Pia shukrani ni njia ya kuingia uweponi mwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba twende mbele zake kwa shukrani.
Hatutasoma hapo, ni Zaburi ya 100 mstari wa 3 na wa 4. Twende mbele zake kwa shukrani. Manake namna ya kuingia tuingie malangoni mwake kwa shukrani. Kwa hiyo njia ya kuingia uweponi mwa Mungu ni shukrani. Kwa hivyo tumeona ya kwamba hasara ni kwamba hutaona ushindi kwenye maisha yako kama una moyo wa shukrani. Hutazidishwa, yani hutaongezwa. Utakuwa mtu wa malalamiko na huzuni ya kila wakati. Mungu asaidie sana. Hebu jenga tabia ya kushukuru. Unapojenga tabia ya kushukuru kila wakati, nataka nikwambie utakuwa unaufurahisha moyo wa Baba. Na ukifurahisha moyo wa Baba, atakutendea hata yale ambayo bado hajatendeka kwenye maisha yako. Kuna watu hapa Mungu anataka tubadilishe namna yetu ya kuomba, tuanze kumshukuru tu. Anasema dumuni sana katika kuomba pamoja na kushukuru. Wakati mwingi tumebana kwenye eneo la kuomba, tunaomba, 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 hatukumbuki kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo ametutendea.